Fadlan kabiran au saghiran, walakin Allah lama ata biwasfi alhabibi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kana lahu wa kana fadlullahi alayka azima. Walamma ata biwasfi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam qala lahu bashir almu'minina ya Muhammad bi anna Allahu min Allahi fadlan kabira. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, awali ya yote na watakieni amani na baraka za Allah ziwe juu lenu kwa jumla. Pili, ni neema kubwa sana kudiriki nanyi sala hii adhimu tukiwa nyuma ya imamu kwa kufuata utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile nitaomba nyakati zenu takriban dakika 10 ama 15 kabla ya kuwapa lengo la ujio wetu katika mji huu. Kwanza tuambizane maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakufa. Na sote hapa tunafahamu kwamba, yani ukisikia maiti, wengi tunafahamu kwamba maiti maana yake kufa. Ukisikia fulani ni maiti, maana yake kufa. Hapana, maiti sio maana yake kufa. Almautu bimaana alintiqalu min hali ila hali. Maiti maana yake ni mtu kutoka kwenye hali fulani na kwenda kwenye hali nyingine, ndio sisi tunasema fulani amekufa. Lakini kufa sio mwisho wa habari zako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamkuta Jabir analia. Nabii akamuuliza Jabir, ni kitu gani kinachokuuliza? Jabir akamwambia Rasulullah, mimi nilikuwa katika dunia hii na baba yangu tu, mama yangu alikuwa ameshatangulia mbele za haki, nabaki na baba yangu. Leo nimepata taarifa baba yangu amefariki katika vita vya dini, nimehuzunika sana. Mtume akamwambia, abshir ya Jabir, fa inna Allaha ahya abaka wa aq'adahu baina yadayhi. Faqala Allahu sal ma shi'ta ya abd, faqala as'aluka an tarudani ila dunya fa a'tulu wa uqtala fika. Faqala Allahu innahu qad sabaqa min al-qada annahu ilayna la yurja'un. Sallu ala rasulillah. Jibashirie ewe Jabiri, fa inna Allaha ahya abaka, hakika baba yako amepewa uhai mara nyingine. Baba yako Allah amemrejeshea baba yako uhai, na Allah akamwambia niombe jambo ambalo unalitaka mimi Mola wako nitakutimizia. Baba yako akamwambia Allah, na kuomba ewe Mola wangu nirejeshe tena duniani, nikapigane tena vita vya dini, nifanye kazi za dini, nifanye amali za kheri, niuliwe tena katika kukutangaza wewe Allah. Allah akamwambia hili jambo ukishakuja hapa haifai tena kurudi duniani. Wache wanadamu waendelee kuishi na mitihani yao katika dunia hii. Inamaanisha kwamba mtu akiwekwa kaburini, kama tunavyojua, mtu anaweza akafa leo akafukiwa udongo tukabaki na huzuni, yule tusimwite ni maiti, kwa sababu Mtume anasema hivi, maswahaba alipomuuliza wafu na wazima wengi ni wanani, Mtume akasema wafu ni wengi kuliko wazima. Inawezekana mtu anafanya harusi, anafanya biashara, anatembea ulimwenguni, lakini akawa ni maiti. Na inawezekana mtu mkamfukia udongo, mkamtatia sanda, mkaondoka, yule akawa ni mzima. Ina maana kwamba sisi wanadamu tufahamu, tunapochukuliwa roho na malaika Azrail, haimaanishi kwamba ndo habari zetu zote zinakwisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanufikha fi sur fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kwamba siku ipo litapulizwa baragumu, watakufa viumbe wote waliopo katika ardhi, illa man shaa Allah, isipokuwa wale ambao Allah atataka wasalie katika dunia ndio watakaosalia. Baada ya hapo, thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapulizwa baragumu kwa mara nyingine, fa idha hum qiyamu yanzurun, wanadamu watabaki wanatazamana kwenye tahamaki kubwa siku ya Kiyama. Hapa katika aya hii tunaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba kuna malaika special Allah amempa jukumu hili malaika Israfili, atapuliza baragumu siku miongoni mwa siku ambazo Allah amezipanga. Israfili atapuliza baragumu, akishapuliza lile baragumu watakufa viumbe wote illa man shaa Allah, isipokuwa wale ambao Allah atataka wasalie. Kuna watu hawatakufa siku hiyo, nao ni Jibril, Mikail, Israfil, Azrail na hao malaika thamania wanaoshika arshi ya Mwenyezi Mungu. Hao hawatakufa kwa siku hiyo. Mwenyezi Mungu atamuuliza Azrail, man baqiya min khalqi, nani ambaye amebaki katika viumbe vyako? Azrail atamwambia lam yabqa ila Jibril wa Mikail wa Israfil wa hamalat al-arsh, hajasalia yoyote isipokuwa Jibril, Mikail na hao malaika wengine ambao wanasimamia arshi yako. Allah atamwambia malakul maut, chukua roho ya Jibril. Malakul maut atachukua roho ya Jibril. Allah atamwambia chukua roho ya Israfil, chukua roho ya Mikail, chukua roho za wale malaika wanane. Atachukua roho zao zote, atabaki Azrail katika ulimwengu huu peke yake katika viumbe. Allah atamwambia man baqiya min khalq, nani ambaye amesalia katika viumbe vyako? Atasema lam yabqa ila abduka dhalil, hajasalia yoyote isipokuwa mimi mja wako dhalili, nasubiri amri yako wewe Mola wangu. Allah atamwambia mimi nimekwisha sema kwamba kullu man alaiha fan, kila kitu kitakwisha. Naomba wewe Azrail jichukue roho yako mwenyewe. Ikiwa kwamba leo wanadamu ndio sisi ambao tumepewa fursa hii ya kumwabudu Allah, inawezaje tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana? Tunajaa misikitini, tunasimama usiku, lakini nafsi zetu sisi bado hazijatii sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na ili hali sisi tunasema ni Waislamu. Ni Uislamu gani ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia sisi tuswali na tufanye maasi? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, hakika ya swala inamtenga mwanadamu na machafu. Kama wewe sala yako unayoswali kila siku haijakutenga na maasi, haijakutenga na machafu, wewe bado hujaswali, bado hujaswali. Wapo watu ambao walitoa nafsi zao wakaupigania Uislamu, wakautetea Uislamu, wakasimama imara katika kupambania Uislamu mpaka rekodi zao zimebaki katika Uislamu, na sisi tunabaki tunasoma zile stori ambazo zipo kwenye vitabu, tunaona namna gani Mwenyezi Mungu alivyowafadhilisha watu. Ukiangalia katika sura An-Nisaa namna gani Allah anavyotuambia sisi wanadamu wa Kiislamu, atakayemtii Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Yeyote atakayemtii Allah akamtii Mtume Muhammad, Allah anasema faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, watakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Allah, minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Ikiwa katika aya hii Allah anatutaka sisi wanadamu wa Kiislamu tusibaki chini ya haya madaraja manne. Daraja la kwanza ni nabii. Manabii ni watu watukufu ambao Allah amewajalia wao kuwa katika orodha ya manabii, na Allah ameshamaliza rekodi hii kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume mwingine atakayekuja baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Daraja la chini kuliko manabii ni masidiqin. Daraja la chini kuliko masidiqin ni mashuhada. Daraja la chini kuliko mashuhada ni maswalihin. Ikiwa maswalihina wanayo daraja, maswalihin ni watu watendao matendo mazuri. Ikiwa hawa maswalihin wanayo daraja, mashuhadai pia wanayo daraja. Ikiwa mashuhadai wanayo daraja, masidikina pia wanayo daraja. Almaiya hahuna maa alladhina amanu minan nabiyyin wasidiqin washuhada. Hapa almaiya katika aya hii, ikiwa wewe utamtii mtume katika dunia hii, ukamtii Allah katika dunia hii, fahamu ya kwamba kuna maisha ya barzakhi, maisha ya baada ya hapa duniani. Unapofukiwa udongo, baada ya kufukiwa udongo katikati ya dunia, yani maana kutoka duniani kwenda kaburini na kutoka kaburini kuelekea siku ya Kiyama. Hapa katikati kuna maisha mengine yanaitwa barzakhi. Yani wewe ukimtii Mwenyezi Mungu ukamtii mtume, na hayo maisha ya barzakhi utaishi kwa furaha. Tupo duniani, watu Wanasimama usiku kumwabudu Allah kwa lengo la kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mola wangu, nijalie nipate fursa nikiswali usiku nimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe hujamtii hapa duniani, iwaje akhera ukataraji kuonana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Siku ambayo tumeambiwa kwamba wakana yauman ala alkafirina athira, siku nzito kwa makafiri, watu ambao ni wakorofi, hawakumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao wanaishi katika dunia, yani wanajipeleka wao wanapotaka waende, hawataki kupelekeshwa na Allah, hawataki kutii amri za Allah, hawataki kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa design hii, siku ya Kiyama, hiyo siku ni nzito ambayo kuna wengine watafufuliwa katika matumbo ya ardhi, ile hali ya kuwa wana hamu na nia kwamba leo tumefaulu kwa sababu duniani tulifunga, tulitoa sadaka, tukaswali, tukafanya mengi ya kheri, leo tunajifaharisha tutamuona Allah. Watu watasimama siku hiyo. Kuna watu watasimama matumbo yao yamejaa kama mlima. Nadhani huku nyinyi ni wenyeji wa milima sana, mnayaona milima yalivyo. Sasa wewe kaa tu jiangalie, lile tumbo lako wewe liwe kama mlima siku ya Kiyama, itakuwa ni watu gani? Mtu leo watu wanafitirisha watu, unachukua habari za huku unazipeleka huku, unachukua za huku unazipeleka huku. Watu wakikwambia haki hutaki kusikiliza haki, wewe haki unaweka tumboni, ya batili ndio unazungumza ili kuwafitirisha watu. Yale maneno ambayo ni ya haki umehifadhi tumboni mwako, kifuani mwako, siku ya Kiyama wallahi huwezi ukamwona Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo siku utaadhirika. Maana yake utafahamika bayana kabla hata hujapita kwenye mizani. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu watakimbia, watakwenda kwa Nabii Adam alayhi salam, watamwambia ya Abal Bashar, ewe baba wa viumbe, wewe ndo wa kwanza ambaye Allah amekuumba kwa mikono yake mwenyewe, akakupulizia roho, akakuweka peponi kabla hata hujaingia duniani. Yaani ulianza starehe kabla yetu sisi. Hebu tuombee kwa Mwenyezi Mungu, muombe Allah atukhafifishie hii adhabu, hatuwezi kustahimili. Kuna watu siku ya Kiyama, watu watatoka jasho kutokana na ugumu kubwa wa matembeo machafu. Watu watatoka jasho mwilini, jasho hiyo itavuja chini ardhini, huku ardhini itajaa kwenye ardhi, alafu itaanza kupanda juu. Kuna watu jasho itafika kwenye magoti yao. Kuna watu watatokewa na jasho ya mwili itajaa ardhini, itafika hadi kwenye viuno vyao. Kuna watu jasho lao litafika hadi mashingoni mwao. Jasho, yani wewe kutokana na adhabu ya siku ya Kiyama, jasho litafika hadi shingoni mwako. Hivyo umeshafikiria hilo? Umefikiria hilo? Duniani hapa tunaishi, mtu anafanya maasi, bwana utapewa nasaha, na wengine hata wanakanusha. Mtu anamwambia bwana, unachokifanya sio sawa, Allah hataki, mtume hataki, sisi ni Waislamu, tuishi kwa amani, tupendane, tusibaguane. La takunu kalladhina tafarraqu, tusiwe kama Mayahudi waliotengana. Mayahudi walitengana, wakhtalafu, wakakhtalifiana, min ba'di jaahum albayinat, baada ya wao kufikiwa na maneno ya haki. Nabii Musa aliwaambia Mayahudi, acheni kibri, acheni dharau, acheni kupigana, acheni kuuana, acheni kumkashifu Allah. Mayahudi wakasema, we Musa, si tumechoka hii tabia ya kula chakula ambacho hatujui nani anapika, tuachie kibri, tuachie dharau, tunataka sisi wenyewe tuanze kulima. Kilichowakuta nini? Laana. Na kila siku tunawalaani Mayahudi. Wakitajwa Mayahudi, laanatullah, kama anapotajwa Firaun na mal'un, akitajwa Firaun watu wanamlaani. Hivi unataka maisha yako yao ya hivyo duniani hapa? Una miaka 30, una miaka 20, una miaka 40, una miaka 50, umeshajaza rekodi ya maasi kabla ya mema. Ndugu zangu Waislamu, aina tadhhabuna ikhwata iman, tunakwenda wapi? Dunia ni nyumba ambayo mwenye nyumba hii hayuko, hakai ndani ya nyumba hii Allah, lakini anatuona. Allah anatuona kila kitu tunachokifikiria, tunachokiweka kwenye vifua vyetu, tunachokitenda, tunachokipanga, Allah anakiona. Hivyo basi tujue kwamba hapa tulipo duniani, fanya unachokifanya kama tadinu tudani, kile unachomfanyia mtu ipo siku kitakurudia nawe. Namalizia ndugu zangu Waislamu, tuangalie fadhila hizi Ambazo wapo watu ambao walijitahidi sana maisha yao, uhai wao wakauweka kwenye Uislamu kiroho safi kabisa, sio ule Uislamu wa mguu ndani mguu nje, sio ule Uislamu wa kuswali tu, yani Uislamu wako wewe, Allahu akbar, Allahu akbar, ushaingia wa kwanza msikitini, mashallah, kheri hiyo. Ukishatoka tu ya msikitini umeacha msikitini, ya hapo nje umeshikamana nayo. Yani hayo maisha si mazuri. Ukiangalia historia ya Khusira Khubayb bin Khalid, huyu ni sahaba. Khusira alikutana na Makuraishi. Kuna siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mtume anatoka, yeye mtume anatoka Maka yuko Madina. Unajua katika kipindi kile mtume alipotoka Maka kwenda Madina katika hijra, kuna baadhi ya watu katika Waarabu walizuiliwa, wale wadhaifu ambao walikuwa hawana nguvu ya kujitetea, wakamwambia nyinyi hamtohama, hamwezi kutoka hapa. Wakazuiliwa na walibaki. Kuna wale ambao walijitahidi kukwepa wakatoroka wakamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa siku baada ya siku Khubayb akamwambia Rasulullah, mimi naenda Maka. Mtume akamwambia sawa, nenda. Alipofika njiani Khubayb akakutana na Makuraishi. Makuraishi wakamwambia Khubayb, stop, tumekunasa leo. Kwa nini? Kwambia tunataka tukuue wewe kwa sababu ya mtume wenu wewe. Nyie mmemfuata mtume, leo ndugu zetu wengi wameuawa, mmetuchukulia ndugu zetu walikuwa katika dini yenu. Hivyo basi tunataka tulipize kisasi kwa wewe mtu mmoja. Khubayb akasema mnataka mniue kwa sababu ya mtume? Akasema ndiyo. Akasema sina wasiwasi kufa kwa ajili ya mtume. Yaani wewe mtume amefanya hili, alafu wewe uniue kwa sababu ya lile jambo. Mimi sina wasiwasi, niko tayari kuuawa kwa ajili ya mtume. Wallahi ndugu zangu, masahaba walikuwa na moyo wa kumpenda Allah na Mtume Muhammad, walikuwa na mahaba wallahi. Jamaa akachukuliwa na Makuraishi. Makuraishi wakamchukua Khubayb, sherehe kubwa, wanashangilia, wanataka wamuue. Wakafika pahala wakaweka miti, walikuja na miti yao, wakashimika miti, wakatengeneza kitanzi, wakaweka hicho kitanzi, wakamwambia Khubayb, tunataka tukuue wewe leo. Sasa tunaomba kwanza, kama kuna jambo nataka kuzungumza wewe zungumza, lakini leo kifo chako kimetimia. Khubayb akasema nyinyi mnataka mniue? Ndio. Akasema basi naombeni mnipe nafasi ni swali sijida mbili tu, ni sujudu mara mbili kabla hamjaniua, niwasiliane na Mola wangu. Sallu ala rasulillah. Khubayb akasujudu sijida ya kwanza, sijida ya pili, akaona la, nikiendelea kusujudu hawa makafiri watahisi mimi naogopa kufa, na mimi leo siogopi kufa. Jamaa akainuka, wakataka wamuue, wanamweka kama shingoni, ngojeni kwanza, nyinyi mnataka mniue na leo mtaniua kweli, kwa sababu mmeshaninasa na mimi sina nguvu ya kupigana nyinyi wengi. Kasema sawa, lakini najua nyinyi wote hawa ni makafiri na hayupo yeyote kati yenu atakayempelekea nabii salamu yangu, mtaniua na hamtozungumza chochote. Sasa ngojeni kwanza nimwamkie mtume, nikishamwamkia mtume mtaniua kama mnavyotaka. Ndugu zangu Waislamu, Allahu akbar. Khubayb akainua mikono juu akasema, ya Rabbi, ya Rabbi, la ara ahadan yuballighu rasulaka minni salama, Allahumma ballighu rasulaka minni salama. Ewe Mola wangu, makafiri wamenizunguka, sioni yeyote katika Waislamu atakayepeleka salamu yangu kwa mtume, na kuomba Mola wangu, fungua pazia zako, salamu yangu mimi imfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika jangwa ya Makka, nabii yuko Madina, katikati ya masahaba, akasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masahaba akamuuliza, min aina ya Rasulullah, hii salamu inatoka kwa nani? Li Jibril? Kala la. Li Mikail? Kala la. Liman? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min akhikum Khusira Khubayb bin Khalid. Hii salamu inatoka kwa ndugu yenu nyinyi, sahaba mwenzenu, Muislamu mwenzenu Khubayb bin Khalid. Ameshikwa na makafiri, wanataka wamuue kwa ajili yangu mimi, ndo amenitumia salamu, nimeona salamu yake na mimi nimeitikia. Sallu ala rasulillah. Utaacha historia gani wewe katika Uislamu huu?
Historia gani? Acha historia nzuri, ili watu wapate kukusifu kwa historia nzuri, watu wapate kukusifu kwa historia nzuri, na sio watu wakikuona katika kundi la watu wanakimbia, hawataki kukaa na wewe kundi moja, kwa sababu ya akhlaqi. Tuwe ni watu wenye kuwa na tabia nzuri insha Allah.